Mheshimiwa David Silinde, Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais anayeshughulikia elimu, Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mimi nadhani ngoja nivue mask ndio tutaongea vizuri. Yeah, asante. Nadhani nivue maski ndio nitaongea vizuri. Tunaye pia Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia elimu Gerald Mweli, Mwenyekiti wa Bodi ya Ushauri TARURA, Mtendaji Mkuu wa TARURA Engineer Victor Seif, Mkurugenzi wa Miundombinu Ofisi ya Rais TAMISEMI Engineer Moga, wakurugenzi wengine ambao mko hapa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI na wakuu wa vitengo, makatibu tawala wasaidizi, sekretarieti za mikoa mnaoshughulikia miundombinu, wakurugenzi na wakuu wa vitengo wa TARURA, waratibu wa TARURA mikoa, mameneja wa TARURA katika ngazi za wilaya na watendaji wengine kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI na TARURA ambao mko hapa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona kama kidogo mmechoka wakati tunaenda kufanya kazi kubwa ya kujenga na kuboresha miundombinu ya barabara nchi nzima. Lakini awali ya yote na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema, lakini nishukuru sana kwa kupata fursa hii ya kushiriki katika mkutano huu wa kazi wa kujadili utekelezaji wa kazi za barabara za vijijini na mijini ambazo kisheria zinajulikana kama barabara za wilaya, district roads, zinazosimamiwa na wakala wetu wa barabara mijini na vijijini TARURA. Amesema vizuri naibu waziri. Kwa nini tumefurahi kuona kwamba leo tunakutana hapa? Wakati tumeingia ofisi ya Rais TAMISEMI, moja ya changamoto au malalamiko makubwa ambayo tumeyakuta pale ni uwezo wa kifedha wa TARURA katika kutekeleza majukumu yake. Na suala hili tuliliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na akatuelewa. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais katika kampeni, kipindi cha kampeni alipita takriban mikoa yote 26 ya Tanzania na anazifahamu vizuri hali za barabara. Kwa hiyo tunafurahi kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikubali ombi letu la kuongeza fedha kwa ajili ya kazi za ujenzi na maboresho ya barabara. Kwanza tukapata fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali bilioni 127. Haijawahi tokea tangu TARURA imeanzishwa kukawa na fedha kutoka serikali kuu nje ya fedha kutoka kwenye mfuko wa barabara, Road Fund. Kwa hiyo tunashukuru, lakini kwa sababu rais wetu ni msikivu na bado waheshimiwa wabunge, na kama alivyosema Mheshimiwa Silinde, tunawashukuru sana na wenyewe wakaendeleza kilio cha barabara ndani ya bunge, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akalisikia kilio cha wabunge chini ya Spika Job Ndugai, na ndipo kukaja chanzo kipya cha tozo hii ya mafuta ambapo TARURA sasa itapata bilioni 326 sambamba na 127. Sasa nikataka tukutane, tukubaliane, kwa sababu kisingizio, sisemi kwamba fedha hizi ni nyingi, lakini wote tunakubaliana fedha hizi ni zaidi ya mara tatu ya fedha ambazo TARURA ilikuwa inapata. Kwa hiyo nataka tukitoka hapa, Katibu Mkuu na timu yako, ndani ya siku hizi tatu tuondoke na uelewa mmoja. Mkishindwa kuperform Katika kusimamia kazi za matengenezo na ujenzi wa barabara, mfahamu kwamba mtanyooshewa vidole na hamtaaminika mbele ya macho ya Watanzania. Kwa hiyo nimeona nafurahi kwamba mkutano huu utajikita katika kukumbushana miongozo mbalimbali iliyotolewa, lakini pili, kutoa maelekezo kwa ajili ya kuongeza ufanisi. Tunataka ufanisi katika utekelezaji wa kazi zenu, na amesema vizuri naibu waziri Mheshimiwa Silinde, mimi na wenzangu ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na viongozi wetu wakuu wa nchi, tukianza na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tuna imani na utendaji na uwezo wa TARURA katika kusimamia matengenezo na barabara. Kwa hiyo na bahati nzuri kila mtu alikuwa anasema hebu tuwape fedha. Kwa hiyo Engineer Victor, mwenyekiti wa bodi na watendaji wetu wa TARURA, fedha awamu ya sita imewapa, kazi kwenu, kazi kwenu. Kwa hiyo tunataka tuone tija katika suala zima la utekelezaji wa kazi za barabara vijijini na mijini. Na kubwa ambalo kwa kweli tunalishukuru ni vision ya awamu ya tano chini ya rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli ya kuanzisha wakala wa barabara kwa ajili ya kutekeleza kazi mbalimbali za barabara vijijini na mijini. Na nimefurahi kusikia kwamba sasa katika kikao hiki pia kwamba mtafanya mapitio ya utekelezaji wa kazi za TARURA kwa kipindi cha miaka 4 toka wakala umeanzishwa na mpango mkakati wa pili wa miaka 5, ambapo sasa serikali ya awamu ya sita inakwenda kuendeleza kazi kubwa na nzuri ambayo ilianzishwa na serikali ya awamu ya tano kwa kuanzisha TARURA. Na nimefurahi kuona kauli mbiu ya mpango mkakati wa pili wa ujenzi na hivi mnatumia neno ujenzi au ni utekelezaji? Ujenzi na maboresho, ujenzi na nini? Ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara za mijini na vijijini. Kauli mbiu inasema TARURA tunakufungulia barabara na kukufikisha kusikofikika. Tunataka tuone, je, kauli mbiu hii ni ya kwenye makaratasi au nikienda Nkasi nitaona TARURA inawafikisha wanankasi wasikofikika? Nataka nione nikienda Uvinza, nikienda Mlele, nikienda Babati, nikienda Mbeya, kwamba hii kauli mbiu isiwe tu ni kauli mbiu ambayo tutaizindua leo kwamba TARURA inafungulia barabara na kufikisha kusikofikika, kumbe ni kauli mbiu ya kwenye makaratasi. Kwa ndugu zangu, nataka niwaambie mna kazi kubwa. Mwaka huu mmoja ndio mwaka wa kuwapima. Je, kile kisingizio hamna fedha kilikuwa ni kisingizio au ni kisingizio kwamba hamna uwezo na ubunifu na utashi wa kufanya kazi ambazo mnatakiwa kufanya? Kwa mwenyekiti wa bodi, nataka niseme matarajio ya serikali kwa TARURA ni makubwa sana. Matarajio ya Watanzania kwa TARURA ni makubwa sana. Kwa hiyo tunaomba msituangushe, nendeni mkaonyeshe kwamba TARURA ni taasisi sahihi ya kwenda kufungua barabara za mijini na vijijini. Kwa hiyo kupitia mkutano huu nategemea kwamba mtakuwa chachu katika kufanikisha utekelezaji wa malengo matatu. Lengo la kwanza, kusimamia kazi za ujenzi na matengenezo ya miundombinu ya barabara na madaraja. Kama nilivyosema, serikali inatumia fedha nyingi kwenye ujenzi wa miundombinu ya barabara. Pili, tunataka muhakikishe kuwa miradi inayotekelezwa inalingana na thamani ya fedha zilizotumika. Tunataka kuona value for money. Ukisema barabara hii ya kilomita 10 ilikuwa udongo, tumeipeleka kwenye changarawe, tunataka nyie wenyewe mjiridhishe, je, Ndiyo thamani halisi ya fedha ambayo imetumika. Alafu kwenye hili katibu mkuu na mwenyekiti mtaliangalia, nafahamu kwamba kuna estimate kwamba kilomita 1 ya changarawe ni milioni 50. Lakini siamini kwamba lazima kilomita 1 ya changarawe itumie milioni 50. Alafu tunasema kilomita 1 ya lami katika ile mnasema lami ambayo sio nzito ni milioni 500. Kwa hiyo sawa, ni vizuri mkawa na estimate, lakini pia tunataka tujiridhishe, je, ni kweli kila kilomita 1 ya changarawe inagharimu milioni 50? Je, ni kweli kila kilomita 1 ya lami za barabara za TARURA inagharimu milioni 500? Kwa hilo ni jambo ambalo naamini katibu mkuu na wote hapa mtalijadili katika kikao hiki. Jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba matarajio ya wadau hususan wa Tanzania na wabunge, kwa sababu niwaeleze TARURA, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Spika Job Ndugai wana matarajio makubwa sana kwamba sasa hivi TARURA inakwenda kuperform, inakwenda kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini kubwa ni matarajio ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara za mijini na vijijini inakuwa ni miundombinu bora ambayo itaweza kuchangia katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ndugu washiriki wa kikao hiki, ameeleza vizuri mkurugenzi mtendaji wa TARURA kwamba wakati wakala unaanzishwa mtandao wa barabara ulikuwa kilomita 108,946, lakini sasa hivi umeongezeka hadi kufikia kilomita 144,429 kama zilivyotangazwa katika gazeti la serikali namba 463 la tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kwa hiyo sambamba na kuongezwa fedha, lakini pia tumeongezwa mtandao wa barabara za wilaya takriban kilomita 35,000. Na hii pia ni kutokana na ongezeko la maeneo ya kiutawala kwa maana ya mikoa, wilaya na vijiji. Sina haja ya kurudia kazi ambazo zimefanyika katika kipindi cha miaka 4, lakini kubwa ambalo nataka kulisisitiza ni dhamira ya dhati ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kutatua changamoto za miundombinu ya barabara hususan barabara za vijijini. Na tumeona kama nilivyoanza kueleza jinsi gani tunatatua changamoto za barabara za mijini na vijijini ni kupitia ongezeko la bajeti hii ya fedha kutoka bilioni 273 kwa mwaka wa fedha 2020 na 21 hadi shilingi bilioni 966.43 kwa mwaka wa fedha 2021/22. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo Watanzania wanataka kuona. Je, fedha hizi ambazo ndani ya mwaka mmoja zimeongezeka zaidi ya mara tatu kutoka bilioni 273 hadi bilioni 966, tutaona kazi ya shilingi bilioni 966? Kwa hiyo mtendaji mkuu ameonyesha kwamba barabara za lami zitaongezeka kutoka kilomita 2404 mwaka huu hadi kilomita 2642. Kwa hiyo mwaka huu kuanzia Julai hadi Juni tutajenga kilomita 238 za lami. Naamini tutaziona kilomita za lami zenye ubora. Lakini kubwa ni kilomita za changarawe kwa mujibu wa mtendaji mkuu zitaongezeka kutoka kilomita 29,166 hadi kilomita 41,155. Narudia tena. Je, tutaona ubora wa hizi kilomita zilizoongezeka za changarawe 11,989 katika halmashauri zetu 184 nchini? Na madaraja tumeeleza kwamba ni madaraja 736.
Kwa hiyo la kusisitiza ndugu zangu ni ile, nimefurahi kuona kwamba na mtendaji mkuu amekuja sasa na vision, wapi tunaifikisha TARURA katika miaka 5 inayokuja. Tutajenga kilomita ngapi za lami, tutajenga kilomita ngapi za changarawe na tutajenga madaraja mangapi. Kubwa nimepata faraja kwamba kama tutatekeleza vizuri mpango mkakati wa TARURA wa miaka 5 ambao tutauzindua leo, ni kwamba tutajenga kilomita za changarawe 73,242. Kwangu mimi kama tutafanya hivi, kwa kweli haya ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu sasa hivi 70% za barabara zetu ni udongo, si ndio? Yes, 70% ni za barabara zetu ni za udongo. Kama kweli ndani ya miaka 5 huu mkakati ambao tunauzindua leo utatuongezea barabara za changarawe kutoka 29,116 hadi kilomita 102,354. Kwa kweli tutakuwa tumechangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya nchi yetu, hususan kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, nimeona kwamba mnahitaji trilioni 3.6 kwa miaka 5. Na mnaiona dhamira ya dhati ya Rais Samia. Kama mwaka mmoja tayari kuna bilioni 966. Sioni wapi Rais Samia atashindwa kupata trilioni 3.6. Sioni kabisa ni wapi Rais Samia atashindwa. Na ninavyomjua Rais Samia ni nyie wenyewe kujipanga. Hizi trilioni 3.6 ana uwezo wa kuzitafuta ndani ya miaka 3. Maana yake twendeni tukaonyeshe kwamba bilioni 966 tunaziweza na tutafanya kazi, badala ya mwaka mmoja tutafanya miezi 9, kazi yenye ubora na yenye ufanisi na yenye viwango vinavyohitajika. Nataka kuwahakikishia tena, injinia, mwenyekiti wa bodi, mnazungumzia trilioni 3.6 kwa miaka 5. Ninamjua Rais Samia Suluhu Hassan, dhamira yake ya kufungua barabara za vijijini, dhamira yake ya kuboresha barabara za vijijini. Hii fedha sina shaka Mheshimiwa Rais ataweza kuipata. Kwa hiyo mimi naomba nisisitize mambo makubwa matatu, kama matano. Jambo la kwanza, tunapoongelea ongezeko la fedha za matengenezo na ujenzi wa barabara, kuna mambo lazima yafanyiwe maboresho. Jambo la kwanza, pamoja na vigezo vingine vilivyopo vya kuweka vipaumbele vya barabara, ni vyema kigezo cha urefu wa barabara kulinganisha na ukubwa wa maeneo kikazingatiwa. Kwa mfano, nilikuwa Tanganyika, wilaya ya Tanganyika, wilaya yenyewe ya Tanganyika ina mtandao wa barabara kilomita 1800. Lakini naomba nitoe kwanza wilaya ya Mlele. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya ya Mlele ina mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 156.9. Lakini ukubwa wa halmashauri ya Mlele ni kilomita za mraba 13,959. Sasa unapotoa fedha ya barabara kwa kuzingatia mtandao wa barabara bila kuzingatia ukubwa wa eneo, kuna halmashauri hatuzitendei haki. Kwa mfano, halmashauri ya manispaa ya Moshi, na sisemi kwamba Moshi wasipewe fedha, lakini Moshi ina ukubwa mita za mraba, halmashauri ya Moshi ina urefu wa ukubwa wa barabara, halmashauri yenye urefu mkubwa wa barabara kulinganisha na ukubwa wa eneo ni halmashauri ya manispaa ya Moshi, ambayo road density kwa mita za mraba ni 50 Mita za mraba 50 ni 309. Hivyo tofauti iliyopo ni kubwa sana kati ya 0.6 hadi 300, sijui kama nimeeleweka vizuri. Mlele ana kilomita za barabara, ana urefu, mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 156 na ukubwa wa eneo la Mlele ni kilomita za mraba 13,959. Ukifanya road density kwa mita za mraba 50 inakuwa ni 0.6. Sasa mchukulie manispaa ya Moshi ambayo kilomita zake za, ukichukua road density ya Moshi kwa mita za mraba 50 ni 309. Hivyo tofauti iliyopo ni kubwa sana. Unaiona Mlele ni 0.6, Moshi anapata 309. Nadhani mmenielewa nilichokuwa nasema. Lakini pia nilikuwa Mlele, amini Tanganyika. Tanganyika mtandao wake wa barabara unakuta, Tanganyika yuko hapa, tulikuwa wote engineer. Mna mtandao wa kilomita ngapi? 1800, si ndio? Ni 1800. Alafu Siha ana mtandao wa barabara kilomita ngapi? Siha Naomba mumpe mic. Nataka pointi yangu muielewe. Naomba mumpe mic atuambie Tanganyika nilikokuwepo, alafu aniambie na Siha ana kilomita ngapi. Alafu wote mnaangalia, naomba uniambie ukubwa wa eneo na kilomita zako za mraba, amini za barabara. Tuanze na Siha kwanza. Siha una ukubwa gani wa eneo?
Samahani mheshimiwa, ukubwa wa eneo nitasahau, lakini kilomita za ukubwa wa eneo nitasahau, lakini urefu wa barabara na kilomita 475.52.
Sorry? Alafu sisikii vizuri. Yaani nani PI system sio nzuri.
Mheshimiwa Waziri, urefu wa barabara ni kilomita 475.52.
Siha, lakini area coverage ya Siha ni ngapi?
Kidogo mheshimiwa, samahani kidogo nitabidi nifanye.
Okay, haya. Okay, Mlele una mtandao wa barabara kilomita ngapi? Lakini nadhani pointi yangu imeeleweka. Yaani tuangalie, mimi natoka Tanga City Council. Nina kilomita za mraba 600 hivi, hazifiki hata 600. Lakini mtandao wangu wa barabara, Engineer Mwambene, mtandao wa barabara Tanga ni ngapi? Kwanza Tanga tuna mtandao urefu kilomita ngapi?
Tuna kilomita 837.9.
Okay, kwa hiyo angalau okay, sawa. Haya, Tanganyika
Mheshimiwa, Tanganyika ni 1061.33 kilomita.
1800,
1061 na 61.33 ndio.
elfu moja na sitini na moja. Yes. Okay, asante. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba mwenyekiti wa bodi pamoja na mtendaji mkuu, ninachotaka tunapogawa rasilimali fedha ni muhimu tukaangalia kigezo cha urefu wa barabara kulinganisha na ukubwa wa maeneo husika ili tutende haki. Maana yake pia twendeni tukafungue barabara, kwa sababu kuna halmashauri ina eneo kubwa lakini barabara hazijafunguliwa, kwa matokeo yake inajikuta ina mtandao mfupi wa barabara na inapata fedha kidogo. Kwa hiyo ninataka kuelekeza pamoja na vigezo vingine ambavyo mnatumia kwa ajili ya kugawa rasilimali fedha, lakini kigezo hiki ambacho ninakisema pia kinatumika kimataifa, ambacho kinatumika kimataifa pia ni lazima kitumike katika ugawaji wa rasilimali fedha katika ujenzi wa barabara. Kwa hiyo ni vyema kuanzia sasa kigezo hiki kikazingatiwa, lakini aidha fursa za kiuchumi na kijamii pia zipewe umuhimu ili kuweza kuongeza mtandao wa barabara katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo mnapokaa kupendekeza maeneo ya kufungua barabara au ya kujenga barabara, lazima tuangalie fursa za kiuchumi na kijamii, sio tujipelekee tu barabara ambapo labda hakuna economic activities zozote ambazo zinaweza kuchangia pato la taifa. Lakini jambo la pili ambalo nataka kulisisitiza, uandaaji wa miradi uzingatie maeneo yote ya nchi na si kujirudia rudia kwenye baadhi ya maeneo. Na kwenye hili nataka nikiri kidogo nikwamishe mradi wa TACTIC.
Kwa sababu unaangalia, unatoka Tanganyika, umetoka Mlele, umetoka Nsimbo, hana hata kilomita moja ya barabara. Umetoka, jana nilikuwa Njombe DC, hana kilomita ya barabara. Alafu huyu mwenye nyingi Tanga, Dodoma, Mwanza, majiji ya 45 wanapewa fedha za TACTIC. Alafu watapata zaidi ya kilomita 10. Sasa nikamwambia katibu mkuu, it's very unfair. Yaani kuna halmashauri haina hata kilomita moja ya barabara, alafu tunawapa hawa wenye kilomita kama 20, tunaongeza kilomita nyingine 20. Lakini nashukuru nimejadiliana na waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, maana nikasema nafumua huu mkeka, ni bora kila halmashauri apate kilomita 5 za lami. Sasa msinishangilie kwa sababu wale wabunge 45 nadhani wangeniazimia bungeni. Lakini namshukuru Mungu, waziri wa fedha ameniambia, waziri, naielewa konsani yako, kwa sababu lazima tutende haki. Kuna maeneo hayana kabisa barabara wala hayafikiki. Lakini namshukuru waziri wa fedha na timu yake, ameniambia waziri, acha tuendelee na huu mradi wa TACTIC wa manispaa miji na majiji 45, lakini tuandae andiko la kujenga barabara za lami katika halmashauri zitakazokuwa hazijapata. Kwa hiyo hili katibu mkuu na timu yako tulifanyie kazi. Lakini tuna jambo pia tunaliandaa na Dr. Hante, mkurugenzi wa idara ya uendelezaji miji na vijiji. Ana idea yake ya miji midogo inayochipukia. Dr. Hante ni sahihi, miji midogo inayochipukia. Kwa hiyo tukaangalia tunaendaje kuchagiza maendeleo ya ujenzi wa miundombinu katika miji midogo inayochipukia. Kwa hiyo tunadhani pia tuchukue halmashauri zote 184, tu identify kata mbili za pembezoni katika halmashauri, tutapata halmashauri kata 184 times 2 364, 300, 368. Kwa hiyo sasa ndio tunataka hebu twende tukaeke miundombinu ya barabara kwenye kata hizo 368. Lakini narudia kwenye ajenda yangu ya kuainisha na fursa za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia tunalifanyia kazi, na kwa sababu suala la kutatua changamoto za miundombinu ya barabara ni kipaumbele cha Rais Samia Suluhu Hassan, tunaamini kwamba TACTIC itapita, lakini na andiko hili la kuwezesha ujenzi wa barabara katika halmashauri za vijijini nalo pia litapita, pamoja na kufungua fursa za kiuchumi katika kata za pembezoni au katika miji inayochipukia. Tumeona tufanye sasa hivi kwa sababu unasubiri ndio mnajikuta kwamba mji unakuwa, ukishakuwa miundombinu ya barabara haipitiki, watu wamejijengea ovyo. Kwa hiyo tunaona ipo haja pia ya kutumia hiyo fursa. Jambo la tatu, ninahitaji muwashirikishe wadau katika kuandaa mipango na kutoa taarifa za utekelezaji ili kuondoa malalamiko yaliyopo. Na malalamiko makubwa, ndugu zangu, nadhani mnafahamu, wa mabaraza ya madiwani wanaona mmewatenga. Yaani TARURA ilivyoondolewa, amini wale masuala ya matengenezo na ujenzi wa barabara yalipohamishwa kutoka kwenye halmashauri na kupelekwa TARURA, ni kama mkafunga kabisa mawasiliano. Hamna mawasiliano au mahusiano ya karibu na mabaraza ya madiwani. Kwa hiyo katika hili nadhani mmenisikia, nilieleza kwenye bunge la bajeti 2021 kwamba kuanzia sasa ni lazima muwashirikishe mabaraza ya madiwani katika kupitia na kukubaliana vipaumbele vya barabara zipi au madaraja yapi yatatengenezwa au yatajengwa. Kwa hiyo mnaporudi, bajeti hii imepita, mabaraza ya madiwani yatapitisha bajeti Machi, kila mwezi Machi ndio wanapitisha bajeti. Kwa hiyo kuwe na siku moja mtakuwa mnapeleka mapendekezo na mipango yenu kwenye baraza la madiwani ili kupokea maoni na ushauri. Na tunahitaji ushirikishaji huu ukawa ni ushirikishwaji kweli. Nafahamu katika hizi milioni 500 ambazo Rais Samia amezitoa kila jimbo kwa ajili ya barabara, tayari katika baadhi ya halmashauri kumetokea mivutano. Kuna madiwani wanasema ni bora tugawane milioni 20 20 kila kata badala ya kupelekwa katika maeneo mawili au matatu. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu kwenu mameneja wa TARURA wa wilaya ni kutumia nyinyi kazi yenu ni kushauri. Mkiona wanavutana basi maamuzi yatafanywa na TARURA mkoa kwa kuzingatia ushauri mnao utoa. Lakini na mimi najaribu naendelea kuwarai na kuwasihi madiwani wenzangu tuzingatie ushauri wa wataalamu, maana tunataka fedha hizi za Rais Samia zilete matokeo yanayoonekana, ziwe na impact. Mkisema kila kata mgawanye 20,000 20,000, tutashindwa kuonyesha thamani ya milioni 500 aliyotupa Rais Samia. Kwa hiyo niwaombe sana, nitumie kikao hiki kuwaomba waheshimiwa madiwani wenzangu, tuzingatie ushauri wa wataalamu wa TARURA. Mmeomba kushirikishwa, ofisi ya Rais TAMISEMI tumekubali mtashirikishwa, lakini suala hili lisiwe ndiyo chanzo cha migogoro ndani ya halmashauri na barabara kutojengwa au kutofanyiwa marekebisho. Na kuna halmashauri moja ya Dar es Salaam, mbunge ananilalamikia milioni mia, yani kwanza nawashangaa, wanagombea milioni 500 wakati makusanyo yao ya ndani ni zaidi ya bilioni 60. Na nilielekeza kwenye bilioni utakazokusanya, yani wanagombea 500 ya Mama Samia wakati wangeweza kwenye makusanyo yao ya ndani wakagawana hizo milioni 50 50 kwa ajili ya kutengeneza barabara. Sihitaji hapa, lakini nitaenda Dar es Salaam nikawaeleze. Kwa sababu hizi hela za Rais Samia ni kama anatupima TARURA aone je, kazi mtafanya au kazi hamfanyi. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, mimi na katibu mkuu pamoja na naibu waziri tutaendelea kuwashawishi madiwani kuzingatia ushauri wenu mnapoandaa mipango na mapendekezo. Ila nawaomba ni vizuri mkawa mnapitia kata zote, msikae saiti. Sijui injinia wanaenda saiti hawa watu wako? Hamwendi saiti. Achaneni na kupanga mipango kwenye meza. Kama unatoka halmashauri ya Mlele, pita kata zako zote za Mlele. Why not? Kwa nini usiconsult hivi? Kwani kumuita diwani wa Mlele kuongea naye kina kukosti kitu gani? Diwani wa kata fulani. Lazima mjenge pia mahusiano na madiwani, mumuulize, hebu niambie kata yako. Kwa hiyo ninawataka pia muende site mkaangalie hali za barabara na madaraja katika maeneo ya vijijini na kwenye kata, na sio kufanya maamuzi mnapeleka fedha kwenye eneo ambalo silo la kipaumbele kwa madiwani, kwa sababu kilio cha madiwani wanasema mnapeleka barabara kwenye maeneo ambayo sio ya umuhimu na sio ya kipaumbele. Ndugu zangu, jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ni uandaji wa mipango ya muda mfupi. Lazima muandae mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Na katika hili ni vyema TARURA katika ngazi ya halmashauri kuwa na mipango itakayojumuishwa kwa pamoja na TARURA makao makuu. Kazi zisifanyike kwa zimamoto. Ni vyema fedha zinapopatikana kuwe tayari na mipango. Mipango hii iwe na vipaumbele ambavyo nataka kusisitiza mipango, na nimeeleza kwa mfano Tanga City Council tuna kata 27. Unatakiwa ujue mtandao wa barabara zako zote za jiji la Tanga. Unasema leo nimepata hela napeleka pale Tanganyika, labda Makambako, Njombe. Kwa kila mtu awe na wa Njombe amewahi kufika, maana nilikuwa naye jana mpaka saa 11. Njombe mmefika? Okay, good, sawa. Yes. Kwa hiyo Njombe unakuwa na mpango wako tayari. Hivi nikipata hela mimi naenda kuzipeleka kwenye barabara hii. Kwa hiyo tuachane na mambo ya zima moto.
Lakini kubwa ambalo nataka kulitolea maelekezo, fedha za maendeleo tunataka zielekezwe kwenye kufungua barabara ambapo kwa kuanzia ni vyema tukatambua vikwazo vilivyopo. Kwa hizi fedha za DEV, na nimefurahi nilikuwa Kigoma Ujiji, was it Kigoma Ujiji, Kigoma DC, unaiona kwamba wananchi walikuwa wanatumia diboti kuvuka. Yaani wakifika mjini ni umbali wa kilomita 5 tu, lakini hakuna barabara, kwa hiyo lazima utumie ni boti, yes, utumie ziwani. Lakini fedha ndogo zimeenda kufungua barabara, kwa hiyo badala ya kutumia ziwani masaa 6, watu sasa wanatumia dakika 20 mpaka 30 kufika Kigoma mjini. Kwa hiyo ninaomba kila mtu aende akadocument maeneo ambayo hayajafunguka, muwe na kabla, alafu mtuonyeshe na baada ya kufunguka hali ikoje. Kwa tunataka pia muondoe vikwazo, kwa mfano ujenzi wa madaraja. Kwa sababu mnaweza mkaenda kujenga barabara alafu daraja halipitiki, mvua imekuja, mnafanya kitu gani? Kwa hiyo nadhani nyie ni wataalamu kuliko mimi, mtakaa baadaye mtapewa maelekezo wapi pa kuweka vipaumbele. Lakini pili ni kuimarisha pia maeneo korofi ili kufungua barabara ziweze kupitika. Mkazo kwa barabara za vijijini ni kuwezesha barabara kupitika, creating accessibility. La tano ambayo nataka kulisisitiza ni kuimarisha mahusiano ya kikazi katika ngazi zote kuanzia TARURA ngazi ya halmashauri, TARURA mkoa, makao makuu pamoja na mamlaka za serikali za mitaa na ofisi za wakuu wa wilaya na ofisi za wakuu wa mikoa. Na kwenye hili ni lile ile la kusisitiza uhusiano na mabaraza ya madiwani, lakini pia uhusiano na idara nyingine za serikali zilipo katika mikoa na wilaya zetu. Inashangaza, unaenda kwenye halmashauri anakulalamikia kwamba sina muhandisi wa halmashauri, wamechukuliwa na TARURA, lakini mhandisi wa TARURA yupo katika halmashauri. Halmashauri ina miradi ya ujenzi bilioni 3, bilioni 4, alafu TARURA ana kabajeti kake ka milioni 300. Serikali ni moja, alafu bahati nzuri wote mko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa nini hamwezi kufanya kazi mkashirikiana? Una milioni 200 huko bize, halmashauri ina miradi ya bilioni 300 haina mhandisi. Wote ni watumishi wa umma. Katibu mkuu, nadhani nilishaelekeza utoe maelekezo kwamba halmashauri zinatakiwa kuwatumia wahandisi wa TARURA katika utekelezaji wa miradi ya ujenzi ndani ya halmashauri zao. Hatuna haja sisi ya kwenda kuhangaika. Ndio tunataka tuwe na wahandisi wa halmashauri, lakini Kasungura ni kadogo. Kwa nini tusimtumie mhandisi wa TARURA wakati tunaendelea kuomba ajira kwa ajili ya wahandisi? Lakini nyingine ni kama mnawaeka pembeni sekretarieti za mikoa. Na kwenye hili katibu mkuu nikupongeze sana kwa kuwaalika makatibu tawala wasaidizi wa miundombinu kutoka mikoani. Mko wapi makatibu tawala wasaidizi? Naomba msimame. Yes. Hawa, mimi nataka kusema hawa ndio mabosi wenu, kwa sababu maelekezo ya Rais, miradi yoyote inayotekelezwa katika mkoa ni wajibu wa mkuu wa mkoa kuifahamu. Uwe mradi wa maji, uwe mradi wa barabara, uwe mradi wa umeme, uwe mradi wa bandari. Wasaidizi wa mkuu wa mkoa katika masuala ya miundombinu ni makatibu tawala wasaidizi. Kwa hiyo na mimi narudia tena, msije mkajiona wanyonge. Na ndio maana mkiniona naenda kwenye mkoa naongea kwanza na sekretarieti ya mkoa waweze kujua na kutambua wajibu wao. Mbona afisa elimu wa mkoa masuala yote ya elimu anayajua ndani ya mkoa wake, iwe ni binafsi iwe ni private. Mbona mganga mkuu wa mkoa anajua mambo yote ya afya katika mkoa wake, iwe ni private au ni binafsi au ni public. Kwa hiyo na nyie makatibu tawala wasaidizi wa mkoa, nilimwambia jana Cheyo, labda tubadilishe jina kama tunavyoita Regional Medical Officer, Regional Education Officer, na nyie tuwaite Regional Infrastructure Officers labda, Yaani ili muwe na ownership kwamba mambo yote ya ujenzi ni ya kwenu. Tumekubaliana pia yule afisa mipango na uratibu wa mkoa tumuite regional planning officer, yani ajue kabisa mipango yote ya maendeleo ndani ya mkoa inakuwa chini ya mkoa wake. Kwa hiyo TARURA DG, shusha maelekezo kwa wamaneja wako wa mikoa. Ni wajibu wao kufanya kazi na kutoa taarifa kwa makatibu tawala wa mikoa kupitia makatibu tawala wasaidizi. Na nendeni mkakague. Na niliwaombea bajeti ya kukagua miundombinu. Katibu mkuu tumewapa, Injinia Moga tumewapa bajeti. Niliwaombea bajeti. Wanaendaje kukagua? Nani Beatrice hatu? Haya, kwa hiyo habari njema, mtapata milioni 15 kila kota kwa ajili ya kwenda kusima. Najua sio nyingi ndio maana mpigi makofi ha? Lakini jamani, it is something. Kwa hiyo makatibu tawala wasaidizi wa mikoa mna milioni 15 kila kota kwa ajili ya kusimamia shughuli zote za miundombinu katika mikoa yenu. Kwa hiyo mtakuwa na bajeti ya milioni 60. Lakini mtamtafuta waziri wa ujenzi, si kuna miradi ya ujenzi kule, tutajitahidi pia kuwatafutia. Jingine ambalo nataka kumaliza ni suala la matumizi ya teknolojia sahihi na matumizi ya malighafi inayopatikana eneo husika. Nadhani hili mtaambiwa kwamba use of appropriate technology and locally available materials ni muhimu sana ili kupunguza gharama za ujenzi, mfano ujenzi wa madaraja ya mawe Kigoma na ujenzi wa barabara za mawe Mwanza. Tunahitaji pia dhana ya kupata mahitaji sahihi, fit for purpose, ambapo hatutegemei kwenye maeneo ya vijijini malighafi za ujenzi zinapatikana tukakuta daraja kubwa kama lililopo kwenye barabara kuu. Ni vyema tukazingatia matumizi ya teknolojia sahihi. Na nimetaarifiwa kwamba kuna kitengo cha utafiti TARURA. Sasa hebu nendeni mkafanya utafiti. Nimeambiwa kuna teknolojia ya kujenga barabara za vijijini, badala sio lazima lami, lakini kuna kitu fulani. Kwa hiyo hebu nendeni mkatusaidie kufanya utafiti, teknolojia gani tunaweza kuitumia kwa ajili ya kujenga miundombinu ya barabara vijijini. Lakini katika hili pia ni vyema mkafikiria kuandaa mwongozo wa usanifu wa madaraja ya gharama nafuu maeneo ya vijijini kama ilivyo katika nchi nyingine. Nimeona kumekuwa na mjadala lile daraja la Mlimba, lakini ukimsikiliza mbunge wa Mlimba na wananchi wa Mlimba, daraja lile limekuwa ni mkombozi mkubwa kwa watu wa Mlimba, kwa sababu watu walikuwa wanaliwa na mamba. As long as litadumu kwa kipindi fulani, ni jambo ambalo kwa kweli pia tunatakiwa kulifanya. Kwa usikubali kukaa ukasema unatafuta daraja kubwa zuri, angalia pia jinsi ya kutatua tatizo kwa haraka. Jingine ambalo nataka kulisisitiza nimesema vizuri kwamba angalau nimeona sekretarieti za mikoa makatibu tawala wa mikoa wameitwa hapa, maana zamani mlikuwa mnakutana nao tu kwenye vikao vya road board na RCC. Kwa hiyo sasa hivi ni lazima mfanye nao. Kuanzia sasa ni lazima ofisi za wakuu wa mikoa kupitia makatibu tawala wasaidizi wa miundombinu pia kuwajibika kufanya ufuatiliaji wa kazi za ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara na madaraja zinazofanywa na TARURA na taarifa za ufuatiliaji huo. Jambo jingine ambalo nataka kulimaliza, TARURA itoe ushauri wa kitaalamu kwa kazi nyingine kama nilivyosema za miundombinu katika halmashauri pale inapohitajika. Na jingine ambalo na katika kutumia ile mnasema appropriate technology and locally available materials, angalieni pia kutumia makandarasi walio ndani ya mkoa ule. Nilikuwa Mpanda, barabara ya kilomita 1, mkandarasi anatoka Dar es Salaam mpaka ile mobilization tu ametumia shilingi ngapi sijui, lakini labda hakuna wakandarasi. Nikauliza, ina maana Katavi yote hii haina wakandarasi? Rukwa au Mbeya? Sijui sheria za manunuzi, injinia utaniambia, mtajadili, lakini mimi nilitamani kuona kazi hizi especially za barabara za changarawe mkatumia pia makandarasi walio katika ndani ya mikoa yenu. Nafahamu makandarasi wengi pia mnawapa tenda lakini hawana vifaa, hawana uwezo. Sasa KM, kesho una kikao, Na makandarasi tuangalie jinsi gani pia tutaweza kuwa empower makandarasi wa ndani. Juzi niliongea na mwenyekiti wa Road Board akanambia, waziri, pia nina wasiwasi, TARURA imepata fedha nyingi sana, wakandarasi wengi hawana vifaa, kutakuwa kuna kugombaniana vifaa. Kwa hiyo mtakuta mmempa mtu contract nyingi lakini kumbe hana vifaa. Naomba mlijadili, sijui hili mtalifanyaje. Lakini jingine nimeona wakandarasi wanapewa tenda lakini hawakai site, hasa barabara hizi za changarawe. Matokeo yake wanarudi siku za mwisho za mikataba, wanaishia kulipua ujenzi. Hili lazima mliangalie. Na jingine ni zile kamati za manunuzi zinatoa tenda kwa wakandarasi wasio na mitambo, nimelisema hili, kwa hiyo pia mliangalie. Jingine ambalo nataka kulisisitiza ni uwezo wa mikoa kuingia mikataba ya thamani. Ni lazima tuongeze uwezo. Sio sasa hivi mmeshaongezewa au bado? Nilisema muongeze. Umeshaongezea? Sasa mkoa mwisho mnabaki bilioni 1. Angalau pelekeni hata bilioni 5 wapeni. Why not? Mimi nilipokuwa Wizara ya Afya nilikuta hospitali za rufaa za mikoa zinaidhinisha matumizi pamoja na kuingia manunuzi yasiyozidi milioni 50. Sasa pale umekaa mganga mkuu wa hospitali yuko pale, mapato yake, alafu unamwambia isizidi milioni 50. Tumepeleka mpaka milioni 200 mpaka milioni 500. Kwa hiyo mimi niwasisitize, ila sijajua kama kuna procurement capacity katika mikoa. Ndio shida yangu. Kwa hiyo mtaliangalia angalau basi waongezeeni wale wajione capacity ipo. Wana uwezo wa watu wa procurement wa manunuzi. Mtaliangalia. Lakini pia si tunataka tulinkishe pia na secretariat za mikoa, kwa mnaweza pia mkalifanya kama timu moja. Nimeongea sana ndugu zangu, nirudie kwa kusisitiza kwamba serikali no, kabla sijarudia kusisitiza, ningependa pia kuona vikundi vya vijana na wanawake vinashiriki pia katika utekelezaji wa kazi hizi za ujenzi wa barabara. Na hili Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amenituma nilisisitize sana. Na hususan ndio ile maybe katibu mkuu jioni, kama kuna mikopo ya wanawake na vijana na labda kuna kazi za wanawake wanataka kufanya kazi za barabara, kwa mikopo ile inaweza kutumika kununua vifaa kwa ajili ya kufanya kazi hizi za TARURA. Kwa hiyo nitapenda nione mpango na taarifa za TARURA mnaporipoti kazi zipi labda tuliweza kuwapa vikundi vya wanawake na vikundi vya vijana. La mwisho nisisitize kwamba tunatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na wahandisi wetu wa TARURA katika kusimamia ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara na madaraja nchini. Lakini kubwa ninawataka kuongeza juhudi za usimamizi kwa kuzingatia weledi na taaluma za kihandisi. Narudia tena kusema tusipofanya vizuri tutanyooshewa vidole. Kigezo tulikuwa na kisingizio hatuna fedha. Fedha kidogo tunazo. Hebu tuendeni tukaonyeshe matokeo makubwa ya fedha ambazo tumepewa. Na nataka kusema mimi na naibu waziri Dugange, naibu waziri Silinde pamoja na katibu mkuu, TAMISEMI tumeikuta inafanya vizuri. Yapo mambo yameachwa kwenye elimu mazuri, kuna legacy, yapo mambo mazuri kwenye afya. Sisi tunataka kujipima kwenye miundombinu ya barabara. Basi.